Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na haya mazito aliyojiri bwana, baada ya Kusah na Aunty Ezekiel kuitana majina ambayo du yameacha watu hoi. Unajua toka zamani watu wanataka ukweli kutoka kwa anti au Kusah kwamba wao ni wapenzi au si wapenzi, lakini mara zote wanakataa.
Sio wapenzi. Yeah, kila mtu anakataa. Kusah anasema mimi sio mpenzi wangu, ni dada yangu, tunaheshimiana. Watu ndo nani Aunty Ezekiel alikuwa ni nani yule Wolper. Na yeye pia huwa namuona anamuita huyu hapa mdogo wake. Kwamba mdogo wangu hongera sana, muziki mzuri. Ukimuuliza kuhusiana na mtoto, si baba mama babu mwenye mimba ile ni nani? Hakuna anayetoa baba.
Babu baba.
Hakuna anayetoa jibu la moja kwa moja kwamba ile mimba ni ya nani. Kwa Kusah anachenga, Aunty Ezekiel anachenga, kwa watu hawajui. Lakini watu wakabaki na moja kichwani kwamba hii mimba hii ni ya Kusah. Unaona kina Juma Lokole wanakuambia hii mimba, kwa sababu Juma Lokole ndo anakuambia hivi, ile mimba ni ya Kusah.
Mimi ndo msemaji wa familia ya Aunty Ezekiel, najua
Mimi ndo msemaji wa familia. Ya kwamba najua ile mimba ni ya Kusah. Kwa watu wakawa wanabaki sana, wako njia panda. Huyu hapa akafanywa interview akasema kwamba hivi mimi sijawahi kulala na Aunty Ezekiel, sijawahi kufanya nini na Aunty Ezekiel, lakini maneno tu ya watu mtandaoni. Mimba ni ya nani?
Aunty Ezekiel naye anasema mimi sijawahi kufikiria kuzaa na baba mtoto tofauti na Kuki.
Yeah.
Hapo alikuwa kwenye ile nanili yake ile, alikuwa kwenye ile alipokuwa anazindua ile show yake ya reality show ile, lakini vile vile tena kwenye Wasafi alikuja tena kufanya interview akasema kwamba mtu ambaye kitoto ambacho anacho tumboni, kitoto ambacho anacho tumboni, kile kitoto bwana babake ni tofauti na babake Kuki.
Yeah. Yeah, reality show. Yeah.
Unaona anavyojichanganya mama?
Anajichanganya mwenyewe.
Anasema yani pale kwenye alipokuwa anazindua ile reality show yake, anasema kwamba aliulizwa maswali, akapigwa pale maswali, akapigwa maswali, akapigwa maswali, akasema nani wewe aliyekuambia mwandishi wa habari wewe kwamba huyo mtoto aliyeko tumboni ana baba tofauti na Kuki?
Okay. Tofauti na Kuki.
Lakini alipokalishwa kidedea kwenye interview nyingine akasema bwana, unajua mipango ya Mungu ni mingi.
Nyingi sana.
Leo hii sikutarajia kabisa kwamba mimi nitakuja nizae na mwanaume tofauti na Mose Iyobo, na mwanaume tofauti na Baba Kuki.
Unaona? Baba Kuki
Sikutarajia kuja kuzaa na mwanaume mwingine, lakini imetokea.
na mwanaume mwingine.
Sasa nani huyo baba? Sponsor?
Tumwamini Shamsa kwamba ni Kusah au sponsor? Ni sponsor au nani? Kwa ni watu wawili ambao inakuwa inatupa utata sasa kumjua baba halali wa yule mtoto atakuwa ni nani au Kusah.
Sponsor au Kusah? Kwa sababu Aunty Ezekiel amesema kwamba hivi ni mipango ya Mungu.
Niliamua nizae na mwanaume mwingine.
Ni mipango ya Mungu, sikutaka nizae na mwanaume mwingine tofauti na Baba Kuki.
Tofauti na Baba Kuki.
Maana hiyo mimba tayari ni ya mwanaume mwingine.
Unaona kwamba ya mwanaume mwingine.
Je, ni nani?
Sasa anatuchanganya sasa, na watu wengi wamewekeza nguvu macho yote hapo kwa Kusah.
Kusah. Sasa Kusah bwana amepostiwa na Aunty Ezekiel, alafu alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa jana.
Ya kuzaliwa ya jana.
Sasa hapa naona akaja akasema kwamba happy birthday Kusah. Happy birthday dogo lake mimi. Inshallah kila la heri kwenye kila safari yako ya maisha. Akasema kwamba ti yake anakupenda pia mdogo lake. Anasema kwamba mengine waachie wananchi tu.
Wale ambao mnakuwa mnamuongea ni mzazi mwenzie, si kabla mimba ni ya kwake.
Anasema ti yake anakupenda sana dogo lake, mengine waachie.
Waachie wananchi. Da. Kwamba anamuita dogo lake. Kwamba dogo lake mimi nakupenda.
Alafu akaweka pale hashtag maana hamkawii.
Kuanza kuunganisha doti.
Sasa Aunty Ezekiel una maana gani kusema wananchi maana hamkawii?
Hamkawii kuunganisha doti na kuanza kusema kwamba hii mimba si imeenda hivi, imerudi hivi, kaenda kaenda. Kwa hiyo of course anazidi kuweka watu njia panda. Na watu kama ni siri basi wameshaamua kuifanya iwe siri kubwa sana na asijulikane nani, yaani asijulikane asivi ni nani baba wa mtoto mpaka pale kama jifungua.
Kusah hapa naona amekuja kuweka bonge la love, akasema I love you so much.
Nakupenda sana.
Na akaambatanisha na makopa mawili.
Afu ni dada yake. Watu hawaelewi kabisa yani. Wanatuweka kwenye mabano ambayo kujitoa inakuwa ni vigumu sana. Tunafurukuta lakini kutoka ni ngumu.
Naona hapa Juma Lokole akaja akasema wala sijapenda. Unajua Juma Lokole anajua.
Anajua kinachoendelea.
Alafu anamuona Aunty Ezekiel, mbona unaficha?
Mbona unasaliti chama? Si uongee tu ukweli. Ndio maana anasema wala sijapenda unavyomuita dogo. Kwa nini usimuite tu kwamba baba kijacho? Huyu ti yake anakupenda ni nani huyu?
Manake si yeye mwenyewe.
Okay. Anakupenda sana.
Ni dogo lake.
Mengine waachie wananchi. Hayo mambo ya kuunganisha kwamba mimba ni ya kwangu, si mimba ni ya kwako, waachie wananchi, watajaji wenyewe.
Esma hapa naona anasema sawa.
Tumekuelewa. Endelea sana.
Esma naye siku hizi anazunguka.
Unajua siku hizi amesha ni mke wa mtu, hana kazi nyingine, anakula vizuri nini, yeye na mume wake.
Hivi vitenge anauza eh?
Yupo dukani kila siku anaposti vitenge vyake, amshodi kazini maana alikaga muda mrefu sana toka kwenye maulidi, kaja reception, akakaa tena nyumbani kama muda kadhaa.
Akawastoa mashabiki.
Baadaye akamwambia hivi, jamani, duka itakuwa wazi kuanzia tarehe fulani, na kweli toka siku hiyo mpaka sasa hivi yupo kazini anaendelea na biashara yake.
Kwasa kwamba hivi huyu kaka mmependeana nini? Mbona hata ana mvuto kama mwanaume? Watu na matusi.
Huyu ni mdada eh?
Huyu ni mdada anaitwa Mashiro
Mushi Rose Peter.
Mishi, anasema anaitwa nani?
Mushi Rose Peter.
Mushi Rose Peter.
Da, jina limeunganishwa likawa kama jina moja.
Ni Mchaga huyu nini? Unajua Wachaga nasikiaga aga na majina mawili mawili.
Mushi, akina Mushi hao.
Unaona kama Rosemary Mchaga huyo.
Okay. Okay.
Diana Rose ni Mchaga, ni Diana alafu na Rose.
Rose, okay.
Rose na hata Rosemary manake ana Rose alafu na Mary.
Rosemary.
Huyu kama huyo Mushi Rose manake ana Mushi pamoja na Rose alafu ndo Mushi Rose Peter.
Rose Peter. Okay. Kwa ni jina, kwa nikajua Mushi ni jina jingine, Rose jingine, Peter kwa maana yake Mushi Rose. Sawa sawa, nikupata, nimekupata.
Shanipata? Wachaga ndio wanaunganisha majina mawili mawili.
Wanaunganisha majina, okay.
Yaani anasema unaweza ukapewa jina la bibi yako na lako.
Na la kwako.
Yaani manake wewe unaitwa jina la bibi yako labda Rose. Bibi yako alikuwa anaitwa Rose. Alafu wewe unaitwa Mary.
Rose alafu Mary, Rosemary.
Kwa hiyo walikuwa wanakuunganishia yale majina.
Unakuwa na Rosemary.
Unaitwa Rosemary.
Sawa sawa, nimekupata. Okay.
Mambo ya kitaalamu hayo ndugu yangu.
Haya mambo hadi wewe umetembea kidogo mikoa ya watu ukajua kwamba utamaduni huko upoje, ndio unajua kwamba
Kikaa tu ndani unakula ugali unakuwa uelewi.
huwezi ukajua kabisa.
Uelewi kabisa. Kuna sasa kwamba gonga like kwa anayetamani caption iandikwe vizuri.
Wale watu wanatamani Aunty Ezekiel abadilishe andika hata kwamba hivi nakupenda sana baba kijacho wangu.
Itakuwa moto.
Hapo ameshamua bifu bifu tu, yani ni kuficha mwanzo mwisho, hataki maelezo mengine. Kama ni kweli ni mhusika, kama ni yule mwanaume mwingine ambaye tumfahamu, hatujui sisi, ila ipo siku itafahamika.
Kuna sasa kwamba alafu simuite dogo ujue huyo ndo akakupa mimba huyo.
Asimuite dogo, si
Unajua hata Ezekiel alisema kwamba utamwitaje mtoto mtu ambaye unalala naye anakupa ujauzito.
unalala naye ujauzito, unamuita dogo, yeye ni mkubwa, ni mwanaume, kwa mheshimu.
Huyu ni mkubwa mwenzio.
Kwa naye anaambiwa usimuite dogo, na dogo lake mimi.
Kumbe hata na miaka yako 22 hiyo ukienda labda ukampa hata mimba hata tuseme hata wopa.
Unakuwa mwanaume. Anakuwa anaita mwanaume wangu, na ukiingia kwenda kwa uitikie kama mwanaume, hata kisikia mtu anasikia hodi, karibu, unasemaje? Yani ile sauti inakuwa nzito kidogo, sasa karibu, karibu nini? Kuna katoto vipi? Anatoka kwa mwanamke, sema vipi kale katoto kama nisikia sauti. Kwa hiyo kidogo badilike. Ndio maana Harmonize aliwahi kumzihaki yule lapa nani Young Killer kwamba kale kadogo kako ambako kale katoto kako ambako hakana ndevu kapo.
Kapo.
Yani kwa sababu anakuwa ni kadogo, lakini unataka kujitengenezea mazingira ya kuwa likubwa hata kama unaonekana ni kadogo, kwa sababu inakuwa ni nzito.
Kweli. Kuna sasa kwamba safi sana Aunty Ezekiel. Kuna sasa kwamba happy birthday Baba Kuki. Happy birthday Baba Kijacho. Wewe wameshaanza kuita Baba Kuki.
Na Baba Kuki tena. Unajua baba kambo ni baba kama nilivyosema, sabu
Alafu wanawake wengi bwana aga akiendaga kwenye uke wenza huko kwenye wanawamilikisha wale watu bwana.
wanawamilikisha watu. Huyu mtoto wako mwite baba, baba Kuki njoo. Ih, wewe mtoto wangu mimi tena sasa unamkabidhi kwa mshikaji, inakuwa sio poa.
Au wewe unakabidhiwa
Au unakabidhiwa mtoto ambaye sio wa kwangu afu lishikaji waga lipo. Hapana kabisa, mzee, subiri nikizaa mwanangu utaniita jina.
Alafu wanawake wanapenda ukiolewa na mtoto mpende ule mtoto.
Ya wanataka show love kwa mtoto wake, ndio atakuona kwamba huyu anajali, mwanaume anajali mwanangu, ananipenda, anampenda mwanangu, yaani siwezi kumwacha. Ndio anataka mambo kama hayo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.